Leo Julai 7, 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi. Rais Magufuli amemteua Lauteri John Kanoni kuwa mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe mkoani Njombe. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kanoni alikuwa ni katibu tawala msaidizi anayeshughulikia serikali za mitaa katika mkoa wa Songwe na anachukua nafasi ya Ali Mohamed Kasinge. Rais Magufuli amemteua Bashir Paul Mhoja kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Iringa mkoani Iringa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mhoja alikuwa mwanasheria wa halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita na anachukua nafasi ya Robert Mgendi Masunya. Rais Magufuli amemteua Ramadhan Salmin Posi kuwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Chalinze mkoani Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Posi alikuwa ni afisa mipango katika jiji la Tanga mkoani Tanga na anachukua nafasi ya Bi Amina Kwinuka ambaye amestaafu. Rais Magufuli amemteua Baraka Michael Zikatimu kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Zikatimu alikuwa ni afisa mipango katika halmashauri ya wilaya ya Bumbuli mkoa wa Tanga na anachukua nafasi ya Margaret Jonathan Nakinga ambaye amestaafu. Rais Magufuli amemteua John John Nchimbi kuwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Babati mkoani Manyara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Nchimbi alikuwa ni afisa rasilimali watu katika halmashauri ya wilaya ya Morogoro mkoani Morogoro. Rais Magufuli amemteua Emmanuel Martini Johnson kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Martini Johnson alikuwa ni afisa elimu wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Uteuzi wa viongozi hawa umeanza leo tarehe 7 Julai, yaani 7/7. Hii ni kupisha wale ambao wameomba ruhusa na wengine wamestaafu. Hii ni Ayo TV.